Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa tunakutana hapa nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi nakuwa naanza na gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti, Mwana Spola, wao wanakuambia kisa rafu nyingi, Simba yapata dawa, Gonzi aja na mbinu mpya, anakuambia Kanoute afunguka, Twiga Stars bado kombe. Pia anakuambia World Cup ligi Jumaa hii ni Ujerumani pamoja na Romania. Mukoko arudi na mkwara, Nabi aipangia KMC ukuta mpya, Lingard Sancho mtunyie, anakuambia Stars da wanakwambia Tanzania avuna shilingi bilioni 2.5 kwa kutunikiwa tuzo ya Nobel. Katika gazeti hili hapa la Mwana Sport ukurasa wa mbele kabisa hapa juu ndo wanatuambia hivyo, na amepambwa na huyu kocha wa Simba Sports Club. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Mtanzania huyo hapo aliovuna 2.5 bilioni kwa tunzo ya Nobel. Ugonjwa wa akili unashtua, waathirika ni vijana, chanzo ni mitandao ya kijamii maisha. Anakuambia madaktari watoa angalizo jinsi ya kuepuka takwimu mpya za ugonjwa huo unaoongoza kwa hofu. Mambo ya Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia shilingi bilioni 100 ni kuwabeba wakulima na riba nafuu. Wafanyabiashara waanza kuchangamkia wakipongeza. Anakuambia 10% hizo. Pia anakuambia Lulu Dunia anakuambia mhandisi wa madaraja mapya ya kimkakati nchini. Nipashe wanakuambia makala maalum namna Rais Samia alivyotafuna mfupa mgumu bei ya mafuta. Hatimaye chanjo ya malaria yapatikana. WHO yathibitisha baada ya uchunguzi wa miaka. Anakuambia endelea na hiyo habari katika ukurasa wa pili. Wanakuambia pa TEC BAKWATA watoa mbinu uhamasishaji chanjo ya corona. Vyama vitano kuchuana, anakuambia Ushetu na pamoja na Kombe. Anakuambia barabara na Nguruki kujengwa kwa lami. Tanzania anakuambia kushiriki Dubai Expo 2020. Pia anakuambia kigogo Chadema kizimbani tuhuma za kumwita IGP gaidi. Yanga Azamu kukipiga Arusha. Ukurasa nyuma anakuambia Yanga Azamu kukipiga Arusha, Stars ya vizimwa Twiga ya takata. Anakuambia sasa anakuambia yashushwa hadi nafasi ya tatu kwenye kundi, Kongo ikipata nafasi ya pili. Gazeti la Habari Leo anakuambia NMB yatenga bilioni 100 kukopesha wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Chanjo ya corona yaonyesha ufanisi ya 90%. Dr. Mwinyi anakuambia kupokea Airbus 2 za ACT leo. UN Tanzania zaja na mpango mpya, Mtanzania ashinda tuzo ya Nobel. Hapo anakuambia jaji mkuu apigia debe usuluhishi wa kesi. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Dr. Tulia aimiza ushindi kikapu taifa. Alikiba anakuambia amhurumia Arakeli. Stars ya kwama kwa Benin. Pia anakuambia timu ya kuongelea ya ahidi makubwa pale Ghana. Twiga Stars haizuiliki, huyo ni COSAFA. Gazeti la Uhuru wanakuambia Shaka anakuambia ushindi wa kishindo kwa CCM, ziara ya waziri mkuu Majaliwa mkoani Lindi, neema ya masoko kwa wakulima. Serikali ya awamu ya sita inasisitiza umuhimu wa upatikanaji masoko kwa mazao ya wakulima ndani na nje ya nchi. Anakuambia kampuni ya kimataifa zaja kutafuta fursa ya uwekezaji. Dr. Mpango ashtushwa madai ya hujuma kwa viongozi. Gazeti la Uhuru hili hapa nakwambia serikali kuboresha viwanja Anakuambia viwanja zaidi Taifa Stars bahati mbaya, mashabiki wakubali kiwango, wawataka wachezaji kutulia tuli kabisa. Yanga yasubiri mwongozo wa TFF. Nahodha Twiga Stars ataja kilichowauza Zambia. Gazeti la Jamvi la Habari hili hapo nakwambia CCM yatamba kushinda majimbo kata zote uchaguzi mdogo. Airbus 2 kutua Zanzibar leo, kila moja ina uwezo wa kubeba abiria 132. Ujio wa ndege hizi itaifanya Tanzania sasa kuwa na ndege 11. Anakuambia hapa Dr. Mpango aonya makada CCM wanaochochea kuhujumu miundombinu. Waziri Mkuu agoma kufungua barabara Liwale. Anakuambia mashamba ya Livaku, anakuambia kumegwa kugawia wananchi. NMB yatenga bilioni 100 kwa wakulima wa pamoja na wafugaji wavuvi kukopa. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Diamond Burna Boy na Wizkid kipengele kimoja Afrima, asante kutoko ya Ghana kuipima Yanga Africans. Hapa nakwambia Gomzi sitamtumia Sako dhidi ya mchezo wa mabingwa Afrika. Tupo tayari kwa mechi kubwa na muhimu kwetu. Nimewaandaa wachezaji wangu vizuri ili kuhakikisha tunaanza vyema ugenini. Simba yapania kuisambaratisha Jones Galaxy. Hapo magazeti mpenzi mtazamaji, ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia Jamvi la Habari hili. Wanakuambia Airbus 2 zinatua Zanzibar leo hii hapa. Kama utakumbuka hizi Airbus ndio hizi ambazo rais alianza kutembea nazo JPM, kwa popote yanatua na hii hapa Airbus. Sasa nadhani itabaki ile ya zamani, itabidi iendelee na shughuli afu mpya endelea kutembea nayo mama kama kawaida. Neema masoko kwa wakulima. Serikali ya awamu ya 6 inasisitiza umuhimu wa upatikanaji wa masoko kwa mazao ya wakulima ndani na nje ya nchi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Habari Leo nakwambia UN Tanzania zaja na mpango mpya. Mtanzania ashinda tuzo ya Nobel ya fasihi. Jaji mkuu apigia debe suluhisho wa gesi. Tulikuwa pia tuna Nipashe wenyewe walikuwa wanakuambia hatimaye chanjo ya malaria imepatikana. WHO wamethibitisha hiyo baada ya miaka kadhaa. Gazeti hili la Nipashe wanatupasha hivyo. Wananchi wao wanatuambia ugonjwa wa akili washtua, washiriki ni vijana, chanzo chao ni mitandao ya kijamii. Madaktari watoa angalizo jinsi ya kuepuka na takwimu mpya za wagonjwa zinaongoza kwa hofu. Shilingi bilioni 100 kuwabeba wakulima na riba nafuu. Mpenzi mtazamaji, pia tulikuwa tuna la michezo hili wanakuambia kisa rafu nyingi Simba yapata dawa, Mukoko arudi na mkwara, Nabi aipangia KMC ukuta mpya. Magazeti ndo haya hapo mpenzi mtazamaji, Friday Ijumaa hii tarehe 8 mwezi wa 10 2021, na punde hapa nakuletea Amka na BBC. Endelea kukaa na Mkatavi TV.